Mabagutu, haimaanishi eti kwa sababu dunia tunapita tutakufa, eti ndo tusiwe na maisha mazuri, ndo tusiwe na magari, tusiwe na majumba mazuri, tusiwe na hela. Yaani kifupi tu tusiwe na maisha fulani ya kitajiri, haimaanishi. Kwa sababu tutakufa tutaviacha, haimaanishi ndo tusienjoy. Hmm? Hata kama tunajua kwamba tutakufa na vitu tutaviacha, lakini haimaanishi tuteseke. Sasa unakuwa mtu huko bize kuwasema matajiri, kuwasema wenyewe eti oh, mwache aringe na vigari vyake na vinyumba vyake, atakufa ataviacha. Kwani wewe unafikiri wewe maskini utaenda nao? Si na wewe utakufa utauacha hapa. Hmm? Aya, kwani poa? Kwani wewe ukifa hivyo vitu vyenyewe anaviacha na wewe usiviache kwenu? Tafuta hela, acha makasiriko. Kila mtu, kila kitu tutakiacha hapa. Hizo shida shida zote hizo tutaziacha hapa. Magari pia tutayaacha hapa. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu tutakufa ndo tusienjoy maisha, tusitafute hela. Hapana. Hapana. Wewe tafuta tu hela, tumia hapo gari hizi hizi siku zenyewe Mungu anakupa uhai za kuwepo duniani, ishi vizuri, kula vizuri safi, drive kagari, enjoy maisha. Enjoy maisha. Kwa sababu umeshajua kwamba kuna kufa. Basi pia inatakiwa uishi vizuri. Uishi vizuri, safi kabisa. Hmm? Ili ukifa mtu unakuwa umekufa kidogo angalau umeenjoy pa maisha. Sasa unakufa tena. Anyway, tuachane nayo. Hebu be nice. Be nice, tafuta hela. Life is too anduje.